Buri Kisutu.
Eh. Kisutu. Yeye ni maarufu.
Hi, mpaka awe maarufu ndo azikwe Kisutu.
Eh?
Wamezikwa watu wangapi huko Kisutu na wengine sio maarufu, maarufu wamepata baada ya kufa na amezikwa Kisutu. Je, kwa mwanangu? Mwanangu pia nataka nikamzike Kisutu.
Baba, tutudanganye. Huu msiba vitu vimetokea kwa nani kwa ghafla. Tuna laki.
Laki?
Eh.
Oya we, laki.
Ndio manake.
Mpo karibia 20 mle hiyo hiyo laki mle. Oya, kaleteni hela bwana, msilete ujinga bwana.
Baba, nakuheshimu sana, umesikia?
Nini? Mimi mwenyewe nakuheshimu.
Tunatoa laki.
Laki baki nayo yenye laki moja, ah, mimi sitaki bwana.
Baba, hapa sisi tumekuja msibani, hatujui kuna sherehe, umesikia?
Bwana. Oya, mimi nakupiga mawe sasa hivi, mimi laki sitaki, laki sitaki. Nimekuja huku kistaarabu. Unaniambia mambo ya laki.
Sasa wewe mawe ya nini sasa baba, umesikia wewe? Wewe baba nakuheshimu sana.
Oya, oya wewe, takuumiza.
Kama mawe hata mimi najua, umesikia? Mimi hata mimi silaha nazo. Sisi tunakwenda tukae, tunatoa akili vipi bwana?
Sitaki kukaa naye kuelewana chochote na wewe.
Wewe mjinga sana.
Jamani, mimi nina shughuli nyingi za kufanya. Huu msiba mpaka muda huu sisi ndo wafiwa. Hatujajua watu wanakula nini, hatujajua maturubai tunafunga vipi, mpaka sasa hivi sijui tunazika saa ngapi. Yani mambo yako shaka la bagara. Ukimaliza kikao hiki unaitwa kikao hiki, yani na upiga mwingi. Hiki kikao ni cha nini tena jamani?
Yaani kakaangu, hiki kikao kinaniuma. Kinaniuma, huwezi amini. Yaani tumekuja kukusanywa hapa kwa ajili ya yule mwanamke. Edi mwanamke kaja na madai, anadai gari yake, gari ya marehemu ndogo ile, anasema ya kwake yule dada. Ni kweli jamani?
Gari ya marehemu ni ya kwake.
Ndio.
We, I say, Jagul, you bastard. Usione ameshakufa hawezi kunyanyua mdomo. Tuliokuwepo tunaweza kunyanyua mdomo na kupaza sauti tukafikishana kokote. Usitaki kuleta mambo ya dhuluma. Msichana mzuri unashindwa kutafuta mali zako kihalali, unakuja kutia tia ngendembwe hapo useme gari ni ya kwako kwa sababu mwenyewe ameshakufa. Wewe huwezi kudhulumu mali yake hata mara moja. Una washahidi gani tuweze kukuamini kwamba ile gari ni ya kwako?
Ndugu zangu, naombeni mnisikilize tena, mnisikilize kwa makini. Yaani mukubali, mukatae, gari ni ya kwangu. Na sio ninaongea tu hivi hivi, sina kithibitisho chochote cha kuthibitisha kama ile gari ni ya kwangu. Gari ni ya kwangu na una uthibitisho wa hali ya juu.
Ah, Pendo, umeniambia nikae hapa kwenye hii gari lakini sijui nini maana yako. Unamaanisha nini?
Najua uko very shocked.
Sasa
Tulia, mbona una haraka?
wasiwasi lazima.
Wasiwasi wa nini wakati uko na bebi wako? Sasa hii gari unaiona hapa, hii ni gari yangu.
Pendo, gari yako hii?
Ndiyo. Si unakumbuka wiki 2 zilizopita kazini niliomba mkopo?
Nakumbuka mimi si ndio sign.
Ndiyo, sasa pesa ile niliyoichukua ndo nimenunua hii gari.
Ah. Hongera. Nikwambie Pendo, kama kweli umefanya hatua hiyo ya kimaendeleo, kwa sababu nyumba unayo, unaelewa eh? Na kwa level ya kazi uliofikia wewe, kumiliki gari ni jambo la kawaida kabisa. Mimi nakupongeza mpenzi wangu, hongera sana.
Thank you so much, my love.
Kagari kazuri.
Ah, thank you. Sasa nia ya kukuleta hapa kwenye hii gari nilikuwa nataka kama sio kuomba, nilikuwa naomba unifundishe kuendesha gari.
Yeah.
Najua ningeweza kwenda kulipia kwenye maveta huko nikajifunza kwenye madriving, lakini nilikuwa nataka nipate muda mwingi wa kukaa na wewe mpenzi wangu. Alafu pia nikifundishwa na wewe ndo nitaenjoy na kuelewa zaidi kuliko mtu mwingine.
Kwa hiyo shida yako ni kwamba ndio nakufundisha huku nimekupakata.
Ndio.
Nikwambie kitu Pendo, mimi nimekubali kukufundisha. Hata hivyo gari yangu inakuwa sana mafuta. Kwa hiyo kama hii imepatikana, yangu nitaipaki pale. Alafu kwa sababu tunafanya kazi pamoja, mimi nitakuwa nakupitia nyumbani kwako asubuhi. Alafu baada ya hapo jobu na kuchukua jioni mazoezi kama kawaida, si ndio?
Asante sana mwalimu wangu.
Eh, jiandae kuwa dereva mzuri.
Thank you, my love.
Huko na very expert driver.
Thank you.
Eh.
Na nakuamini.
Eh, ameshika ndevu hapo. Sasa tunaanza sasa hivi, si ndio?
Eh, ndio tunaanza hivyo.
Jiandae kuwa bonge la dereva, sawa?
Haya.
Nikufungulie.
Ah, mimi kushoto wewe kulia.
Sasa nikwambie kitu. Hapa tunaanza na kupiga starter.
Okay.
Tunakuja unatoa handbrake. Sawa? Handbrake ni hii hapa. Hapa naweka drive, tunaanza kuondoka sasa, sawa? Gengi lingao tamu utamu.
Anko, Mkubwa, kwa mazungumzo ambayo amezungumza yeye, au sio bwana? Hayawezi kuturidhisha sisi kwa kirahisi rahisi tu eti gari ya kwake. Ushanielewa? Una ushahidi gani kama gari ya kwako? Usione sisi watu wadogo bwana.
Jamani ndugu zangu, naomba tuelewane vizuri. Mimi mnajua kuwa dhahiri kuwa mimi ni rafiki wa marehemu. Na marehemu tumefanya vitu vingi sana, amenielezea vitu vyake vingi sana. Na anachokizungumza binti hapa ni cha kweli.
Wewe kaka, tena stop kadi tatu, usije juu kama moto wa kifuu, umesikia wewe? Alafu wewe dada, unakuja kabisa unajishaua bila hata aibu na eti naomba jamani ndugu zangu. Wewe wanaombaga kanisani, sio kwenye familia za watu, tena wamefiwa, tena wana majonzi. Wewe hujui kama kikulacho kipo nguoni kwako. Hata kama ni rafiki yako hatuwezi kuamini kirahisi kama unavyofikiria.
Nyamaza wewe, kuwa na heshima.
Kwa hiyo unatakaje?
Na kuheshimu, msikilize basi. Mara ya mwisho nilikaa kikao na huyo marehemu, kanithibitishia kuwa gari sio la kwake, ni la huyu binti. Kiukweli mmependezana. Hapa ukiangalia Black Beauty, hapa Black. Kiukweli mnapendezana sana. Na kitu kingine ndugu yangu Asam, mimi na wish siku moja tumekaa kwenye suti naona mnavishana pete. Ni jambo moja la heri sana. Umeona? Ingawaje kuna shemeji pia mwingine yule, lakini shemeji kama unavyojua bwana, deni ya ndugu yangu huyu anaruhusiwa kuoa mwanamke mmoja, wawili, watatu hadi wanne. Ni jambo la msingi, au siku moja nione kwamba na sisi tuko sehemu fulani bwana, kaongeza mke wa pili. Kwa hiyo shemeji, hongera sana bwana. Hongera sana, umepata bonge la gentleman. Lakini ndugu yangu hongera bwana pia kwa kununua gari ile.
Asee, kwanza sijui nisemeje. Yaani nampenda sana, nampenda sana Aisam. Mwenyewe anajua kwa sababu
Umeshika ndevu.
kwanza ni mtu ambaye nimekaa naye kazini kwa muda mrefu, kwa hiyo namjua deeply.
Yeah.
Nje mpaka ndani kitabia. Na napenda niolewe naye leo kesho, yeye mwenyewe anajua. Ila isipokuwa kuna muda napata changamoto kidogo kwenye swala la mke wake. Si unajua wanawake sisi. Naogopa kurogwa.
Nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Unajua kama alivyosema ndugu yangu Kamugisha kwamba mimi binafsi kwa mujibu wa dini yangu naweza nikawa mwanamke mmoja kwenda mbele, wawili, watatu ama wanne. Ushaelewa? Na jambo lingine ambalo ulifahamu Kamugisha ni kwamba umefahamu mahusiano mimi na Pendo hivi karibuni, lakini Pendo niko naye more than 2 years now.
Hongera sana, hongera sana.
Unanielewa eh?
Hongera sana, hongera sana shemeji.
Kwa hiyo kuhusu hilo Pendo bado lipo katika mchakato wangu, tulia. Unaelewa eh? Endelea kunifurahisha mkurugenzi.
Yeah.
Sasa kuna kitu kingine ambacho ukielewi.
Ndio.
Unajua hivi karibuni kuna gari unaiona na drive mpya IST.
Yeah.
Ile gari ndugu zangu mpaka mke wangu mwenyewe anafahamu kwamba ile gari ni yangu. Na kama unavyoelewa hizi familia za Kiswahili zilivyo. Kwa ukweli wa dhati sasa nakwambia wewe rafiki yangu, kwa sababu naweza kanipata lote katika maisha haya. Kifupi ni kwamba ile gari mimi sio yangu. Ile gari ni ya Pendo.
Ah, okay, hongera shemeji.
Kwa nini gari ya Pendo ninayo mimi? Ninayo ile gari kwa sababu Pendo hajawahi kuwa dereva hata siku moja. Kwa hiyo aliniomba mimi kama mtu wake nimfundishe gari, na kweli namfundisha gari. Lakini sasa kama unavyofahamu mimi na Pendo tunafanya kazi sehemu moja. Lakini gari yangu mimi inakula sana mafuta. Kwa hiyo nikaona kipindi ambacho naendelea kumfundisha Pendo, why nisiwe na gari yake? Kwa sababu iko very economic kwenye mambo ya mafuta. Basi nikawa na gari yake na ninayo mpaka sasa hivi. Lakini ndugu jamaa na marafiki wengi wanaijua kwamba ile gari ni yangu. Sio yangu
Haina shida bwana, haina shida. Kwanza hongera sana. Hongera sana. Pili nakushukuru kwa sababu umeniamini sana. Yaani ili jambo ambalo umelizungumza hapa ni jambo ambalo ni zito. Hilo ni jambo la kumwambia ndugu yako wa damu, lakini umeniamini mimi kama rafiki yako kwa sababu tumeishi vizuri na vitu vinginevyo. Kwa hiyo nashukuru sana. Na kitu kingine shemeji, ujue tukikutana sehemu kama hizi za starehe kidogo kuna vitu mawazo mawili matatu ambayo tunakuwa tunabadilishana.
kabisa.
Unaelewa kama alivyosema ndugu yangu, kwa sababu kuna leo na kesho kweli, kwa sababu wanafamilia bwana au ndugu zetu hawa tunaishi kwenye familia ambazo zina siri kubwa. Kila familia ina tabia yake, ndugu, jamaa na marafiki, lakini mwisho wa siku mpaka ndugu yangu ananiamini, ananiambia kwa sababu mimi ni rafiki yangu. Kwa hiyo kaniamini kuliko hata ndugu yake. Na pendaneni kweli bwana. Ujue mapenzi ya sasa hivi kidogo yamekuwa ya uongo, lakini mimi nafurahi ninavyowaona hivi. Ndio kama nilivyosema hapo awali kwamba nawishi sana tumekaa kwenye sote siku yetu tunakula ubwabwa bwana.
Inakuwa nzuri. Basi ni vizuri kaka.
Mimi nafikiri tu celebrate.
Tupige vyombo.
Zamu yako, zamu yako.
Mudumu. Ongeza bwana.
5 5.
Oh, kuisha jua janja ya nyani kula hindi bichi. Muhindi akisema oh, kuisha jua janja yenu. Oya, hii ni familia ya wasomi, education. Familia hii tumesoma, hakuna mtu koro hapa, kila mtu kasoma na ana elimu. Ni jambo dogo sana familia yangu. Sikia, unatakiwa ulete kadi ya gari ambayo kadi hiyo uambatanishe na kitambulisho cha kupigia kura, vyote viwe the same, vifanane. Visipofanana unaingia katika criminal case, na vikienda tofauti hii ajukucha. I said Jagul, you bastard. Pagumu hapo jamani, kwa vitambulisho mlivyotuonyesha na hii kadi ya gari, hii gari kweli ni yako.
Mjomba.
Mpe mnyonge, mnyongeni haki yake, mpeni, mpeni gari yake.
Utampaje bwana kama kafoji je?
Kwenda zako. I want key. I'm key. Key.
Nyie hamjui tu.
Key. Quiet.
Kuna mashine zingine zinabadilisha hadi majina. Nyie mtakubali hiji kirahisi rahisi lakini.
Eh bwana.
Unachotakiwa kujua ni kwamba ile gari ni la kwake.
Afu wewe.
Nini sasa?
Yaani wanaweza kutuuza hata kwa 5,000 huyu.
Wewe tano wapi ninapokuambia ile kadi inaonyesha kwamba ni gari ya kwake.
Achana mimi.
Jina la kwake, picha ya kwake nini?
Wewe na wewe na akili. Unakubali kubali vipi wakati siku hizi mashine zipo za kubadilisha kila kitu? Hata wewe mwenyewe unaweza ukabadilishwa kwa mwanamke.
Jamani. Salamu alaykum. Mwanangu, kwenye msiba kuna vitu vingi vinajitokeza, lazima uwe na kifua na kukuonyesha kwamba mie mkwe wako sitaki mambo ya unafiki yanayoendelea huko nje. Nimeona niingie ndani nikuelekeze. Ni kwamba kuna ile gari ya mmeo, unaikumbuka ile IST nyeupe, sio rangi ya silver, ile DSP, unaikumbuka ile?
Ndio naikumbuka.
Kumbe ile gari haikuwa ya mmeo. Ile gari mmeo alihongwa. Huyu mwanamke kaja na mapolisi, watu kibao, waandishi wa habari, wamekuja na kadi, wamekuja kuchukua gari. Kilicho nyuma sasa sio gari, gari si haki yake. Kwa nini mumeo alikuwa anachepuka? Kwa nini alikuwa anachepuka? Mtoto wako huvai vizuri, huli vizuri, kumbe yeye alikuwa anachepuka. Alafu mtu anakuja msibani anaonyesha kwamba yeye alikuwa mchepuko wa mume wako. Usikubali, msikubali, never come twice. Msikubali jamani.
Yaani shemeji, sijui hata nikushukuru vipi. Maana bila wewe, yani sijui hata ningeipata vipi gari yangu. Maana kwa jinsi nilivyoiona ile familia, ningepata shida sana kuipata hii gari.
Shemeji usijali juu ya hilo. Mimi nadhani sasa hivi tuko kwenye matatizo makubwa.
Lakini tofauti na hilo, mimi hakuna haja pia ya kunishukuru kwa sababu ni wajibu wangu. Kwa sababu hili jambo nilipata hapo awali, kwa hiyo inabidi nilifanyie kazi kama ndugu yangu hapo awali alivyoniambia. Kwa hiyo issue kubwa ambayo ipo hapa kwa sasa hivi, hapa ndani mazingira sio rafiki ya wewe kukaa. Mimi kitu ambacho nilikuwa nakiomba, kwa sababu ushapata gari yako, ondoka tu shemeji yangu.
Sawa shemeji, mimi naondoka, ingawa roho inaniuma. Nilitamani nihudhurie msiba wa mpenzi wangu mpaka mwisho anazikwa, lakini ndo mazingira tena yaniruhusu, itabidi mimi niondoke shemeji.
Haina shida, nitakuwakilisha shemeji yangu.
Basi tutawasiliana shemeji yangu.
Basi sawa sawa, tutaonana.
Sawa, baadaye.
Safari njema. Nini tena?
Dada vipi?
Wewe malaya sana. Dadako nani? Mimi sijawahi kuwa na udada na wewe. Huna ukoo na mimi.
Shemeji.
Mwanamke wewe! Kaa kimya. Mnafiki mkubwa wewe.
Dada mbona mimi sikuelewi?
Wewe. Wewe utanielewa tu. Wewe ndio ulikuwa unaana mume wangu. Nashindwa kupata matumizi yangu, nashindwa kupata kila kitu. Haki yangu ya ndoa nashindwa kupata kwa sababu yako wewe malaya.
Basi dada, tutaongea, tutaongea na nani?
Wanajua utaongea nani?
Sikuogopi vile vile.
Jamani! Wanapigana! Msaada jamani, msaada! Wanapigana!
Oya, chukueni huyo. Chukueni huyo.
Sikuogopi pia vile vile.
Hapa fanya hivi.
Nani ondokeni.
Ondoka bwana.
Nini shida lakini jamani? Tulia mwanangu, kwa nini jamani mnanidhalilisha hivi?
Haya, mrudini ndani.
Kwa nini mnanidhalilisha jamani mwanangu? Babako vituko, wewe mwenyewe vituko.
Bora hili limepita hili.